Simba Sports Club waliposti, ilikuwa ni kama majira ni saa 20 zilizopita, waliposti jezi ya Simba ikiwa na namba mgongoni, namba 6 mgongoni, lakini wakiandika herufi 6. Ndio ulikuwa ujumbe wa Simba, alafu wakaandika nguvu moja. Mara baada ya hiyo posti nikajaribu kuzunguka kwenye baadhi ya majarida, lakini baadhi ya wachambuzi wenzangu, lakini baadhi ya watu mbalimbali. Nikatembelea katika kurasa ya Mickey Junior. Huyu ni mwandishi wa habari wa Kinigeria ambaye anafanya kazi kubwa sana na mara nyingi anaonekana akiripoti sana habari za usajili wa hapa Tanzania. Yeye alimposti pia Mohamed Hussein, Yusuf Kagoma akiwa na Feisal Abdallah wakiwa na kabana wanawania mpira. Alafu akaishia hapo, hakuandika caption ya aina yote ile. Aliandika caption ya kushangaa kama kuweka red nani, kama ni king'ora hiki chekundu, alafu kaweka mshangao fulani. Nikatoka hapo nikaona nitembelee kwa ndugu yangu pia kwa Farhan Kiamu, si ndio bwana? Farhan bwana, Farhan na yeye kwanza alimposti Mo. Akasema respect Mohamed, hapa tuweke tu emoji ya moto wanangu, weka tu moto basi inatosha, weka tu hivyo basi. Muda ule ule, yani muda mchache sana umetofautiana. Lakini nikaona bado haitoshi. Kajaribu kudurusu durusu sehemu mbalimbali kuangalia pia mwitikio wa watu wamelipokeaje hilo jambo kabla sijaanza kupekenyua kwenye vyanzo vyangu ambavyo niko navyo. Nikajaribu kudungulia pia kwenye nafasi ya kurasa mbalimbali, nitaendelea kuziangalia pia kuweza kusikiliza haya maoni, lakini ipo hivi. Kwa nini nimeleta taharuki? Kwanza lazima watu watambue Feisal Abdallah anavaa jezi namba 6 mgongoni. Neno Feisal lina herufi 6 ambazo Simba ameziandika. Sio nifahamu? Alafu kwenye posti ya Simba wameweka mlio wa taarab, nafikiri niseme ni taarab za Kizanzibari. Location ikionekana ni Zanzibar. Moja kwa moja watu wanahusisha kwamba huyu atakuwa ni Feisal Abdallah na sio mwingine. Lakini wengine wanasema ni Betway kwa sababu Betway nayo ina herufi 6. Betway ina herufi 6 kwa maana ya B E T W R Y, alama herufi 6. Lakini Feisal naye ina herufi 6. Feisal anavaa jezi namba 6. Feisal ina herufi 6. Tetezi nasemaje? Kocha wa Simba Fadlu Davids toka mwanzoni, nakumbuka kwenye mechi ya Simba na Azam, Fadlu alienda kuongea na Feisal Abdallah. Taarifa zangu zinasema alikuwa anampongeza na alikuwa anamwambia anatamani sana one day acheze kwenye timu yake yeye, kwa maana timu ya Fadlu Davids. Feisal alipokea kama ni mazungumzo ya kawaida kwamba tumekutana tupongezana, labda kawaida ikaishia hapo. Ndio mechi ambayo nakumbuka Feisal alivaa jezi ya Simba uwanjani akipewa na mashabiki wenyewe wa Simba uwanjani. Alipewa na mchezaji nafikiri, sikumbuki vizuri, lakini kuna mchezaji wa Simba alimpa jezi, Feisal akaivaa. Alafu Feisal ikaenda kwa mashabiki, kaenda kuwapongeza na kwenda kusherehekea nao mashabiki wa Simba. Nini maana yake hapo? Feisal amekuwa ni chaguo la mwalimu Fadlu Davids before hata ligi kuisha. Juzi wakati Mohamed Dewji ameenda kuweka B12, na katika usajili huu Simba wamesema wanamwachia Fadlu Davids nini cha kufanya. Jina la Feisal Abdallah Fadlu lilipeleka kwenye karabrasha na kwenye daftari la kudumu ambalo lilipelekwa kwa boss tajiri Mohamed Dewji ya kumhitaji Feisal Abdallah. Feisal Abdallah na mkataba na Azam ambao mkataba wake umesalia mwaka mmoja. Sio nifahamu. Azam wakafanya usajili wa kumsajili kocha Ibenge.
Kocha wa Azam Florent Ibenge, mandate ama tuseme kumrazi, tuseme maamuzi ambayo ameyapewa Ibenge ndo maamuzi ambayo amepewa Fadlu kwa upande wa Simba. Yaani kwamba wewe unamtaka nani sisi tukuletee. Azam akamwambia Ibenge hivi. Azam nukta ya kwanza akasema nibakishieni Feisal. Nibakishieni Feisal. Simba alivyoambia unataka nani tukuletee, Fadlu alivyoambia unataka nani tukuletee, akasema nileteni Feisal. Sio umefahamu? Na wachezaji wengine ambao unaona sasa hivi Simba wanaanza kuwasajili hao ambao tunaweza kuzungumza kwenye tetesi za usajili. Mtiti ukawa hivi. Azam akasema sisi tunamhitaji Feisal, bado ana mkataba na sisi, ataendelea kuwepo. Unataka kuvunja mkataba wa Feisal, wakaweka burungutu. Taarifa zisizo rasmi zinasema kwamba ni bilioni 2 kwa mujibu wa Azam. Taarifa zisizo rasmi sema B2 kumchukua Feisal kutoka Simba, kutoka Azam kwenda Simba Sports Club. Ofa hizi ukumbuke Yanga nao walienda kwa Feisal. Wote Yanga Simba wote walienda kwa Feisal. Yaani wote walionyesha interest za kumhitaji Feisal Abdallah. Licha ya kwamba Azam mara kadhaa wamekanusha kwamba hawajawahi kupokea ofa ya Simba wala Yanga. Lakini nje zinadhani wamshamhitaji. Sasa Yanga wakaona dau hilo ni kubwa, wakaona hakuna uhitaji wa kumng'ang'ania Feisal kwa hilo dau ambalo linatajwa tajwa kwa maana B2, ndio akaenda kumsajili Lasane Kuma. Sawa? Lasane wakaenda kumsajili badala ya Feisal Abdallah kwa sababu ya mara baada ya kushindwa dau ambalo anawekewa Feisal na Azam, kwa sababu Azam waliweka dau kwa ajili ya kumzuia asiondoke, kwa sababu ni takwa na ni hitajio la mwalimu ambao wamemsajili ambaye ni Ibenge, ambaye Azam naye msimu unaokuja wanatarajia kufanya makubwa. Sasa issue ikabaki, walienda viongozi baadhi, viongozi wa Simba pale kuweza kwenda kuulizia dili la Feisal liko namna gani. Wengi walikuwa wanaenda kupeleka maneno, ikaonekana hapa issue ya Feisal kuondoka Azam ni pesa ndio inayotakiwa. Bosi katoka Dubai, kwa maana Mohamed Dewji kabidi asafiri kuja Dar es Salaam, na hicho mara ile akaongea na nini na mambo kama haya. Bosi alivyo taharuki ilivyotokea, bosi akarudi ndo akazungumza yale ambayo alizungumza mtandaoni. Tukubali kwamba mwanzoni Mo alikuwa asajili ndani ya Simba. Yeye alikuwa anatuma, anaweka pesa afuatilie kuhusiana na mambo. Lakini alivyojua kuna kanjanja zinaendelea, Mo akaamua kurudi kuja kuweka mbunga yeye kama yeye, kuja kukaa mbele yeye kama yeye. Kwa dili likaanza upya. Mo akasema akaweka bilioni 12 kwa taarifa ambazo zinasema kusajili hawa wachezaji. Ndio maana Simba imechelewa chelewa kuanza kuhusishwa na wachezaji kwa sababu hata kiburungutu kilikuwa bado hakijawekwa. Kulikuwa kuna taharuki inaendelea Simba. Jina la Feisal likarudishwa tena kwa Mo na Fadlu Davids kwamba mimi bwana namhitaji huyu. Mimi huyu mchezaji mimi ndo namtaka. Huyu atanisaidia kwenye ile mipango yetu ambayo tumepanga, tunataka tuachieve vitu fulani na tufike sehemu fulani. Inamhitaji pia Feisal Abdallah. Feisal Abdallah, taarifa zinasema yeye mwenyewe Feisal Abdallah anatamani kwenda kucheza Simba. Azam hawatamani kumwachia kwa sababu ni hitajio la mwalimu. Simba hawatamani kumwacha kwa sababu hawataki kumdisappoint Fadlu Davids, kwa sababu Fadlu amesema yeye mwenyewe kwamba anamhitaji Feisal. Hapo kilichofanyika ni nini? Taarifa zangu haziko rasmi, lakini nasema kwamba wekundu hao wa Msimbazi wameshapeleka ofa, wameshazungumza na mchezaji na mchezaji ameshazungumza na uongozi wa Simba zaidi ya mara mbili. Issue ilikuwa ni bado kwa timu yenyewe ambayo inamiliki, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na timu ya Azam. So nifahamu hapo. Kwa sasa kinachoendelea sasa hivi ni vita ya pesa. Watu wanasema inawezekana hiki ambacho kimewekwa na Simba, kimepostiwa kwenye ukurasa wa Simba, ndo ujio wa Feisal Abdallah Fei Toto, kwa maana jezi namba 6 pamoja na mziki uliowekwa pale na mambo kama hayo.
Sasa hapa kinachosubiriwa ni nini? Simba kweli wataweza kukamilisha hilo dili? Taarifa zinasema Mo ameshakwisha kukamilisha, kwa sababu issue ya kumchukua Feisal ilikuwa ni pesa. Ilikuwa ni pesa ndio ambayo inahitajika. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu hapa kila siku, hauwezi kumzuia mchezaji kwenda kucheza sehemu yoyote ile kwa minajili ya kusema kwamba mimi nina mkataba naye. Mkataba si unanunulika? Ndio maana kila mkataba una kipengele cha kuvunjwa ule mkataba. Nini maana yake? Hii ni maana ya kwamba hauwezi kulazimishwa kufanya kazi eneo ambalo labda hujisikii kuendelea kufanya kazi. Haubanwi in case umefuata taratibu zote za kuvunja mkataba wako. Kwa hiyo Feisal Abdallah dili bado liko hot. Leo, kesho, juzi taarifa zilikuwepo tayari, mchezaji alikuwa anafanya mazungumzo na Simba na taarifa zinasema bado hajakamilika kwa 100%, lakini soon as possible Simba wanaweza kukamilisha dili hilo la mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa potential na ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa Simba na Yanga, zote zilimhitaji, lakini Simba Yanga mpaka sasa hivi Yanga wameserenda na hawana mpango tena wa kumfuatilia Feisal Abdallah kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza ya Yanga ilikuwa ni kwamba kwanza kulikuwa na mgogoro baina ya mchezaji kwa kile ambacho